Hey, hey, walimwengu hey. Walimwengu mbona feki, ustazi mkewe fataki. Duniani hakuna haki, dhulma tena waziwazi. Dunia ina ubaya, walimwengu wana kazi. Fadhila umpe mbuzi, ni bora uvune chuzi.
Hebu mbebeni mumtoe nje huyo.
Hey, hey, walimwengu hey.
Jamani, mme wangu, tena maneno gani haya? Tangu lini jamani tukabebewa maiti tukaletewa nje?
Subiri. Niliwaambia kaeni kimya, mtajionea wenyewe. Hapa hakuna maiti yoyote hapa, wala hakuna msiba. Mtaona msiba utakuja sasa hivi. Mke wangu, kaa chini tulize mzuka, nataka muone yatakayotokea hapa. Sawa? Yaani ya kwanza, bismillahirrahmanirrahim. Amin.
La ilaha illallah.
Unaona?
La ilaha illallah.
Unaona? Wote mmekimbia. Mngekaa mkae mshuhudie muone yatokea hapo.
La ilaha illallah.
Sasa ulikwenda kuzika gogo hivi.
Jamani.
Ajabu. Niliwaambia hakuna maiti hapa. Mama yake, mama yake, mama yake. Mama yake, wewe kina mama njooni mumsaidie mwenzenu, acheni uoga, hebu njooni. Hapa niliwaambia hakuna kitu. Unaona? Njooni mumlaze vizuri mumtetee. Hebu mlazeni mumtetee. Mlikuwa mnaenda kuzika gogo nyinyi.
Wifi. Wifi.
Umeona mambo yenyewe?
Wifi.
Niliwaambia msikie.
Wala ya Rabbi, hebu nimtoe.
Kazi hiyo sasa.
Karibu dada, hapa ndo kwa mganga Opinyi. Matatizo yako yote yataisha. Haya, nielezee shida zako.
Mzee Opinyi, mimi nilikuwa nataka kumzuzua mume wangu.
Halo, eti mumeo? Haya, kazi ndogo hiyo, nionyeshe picha yake.
Ndio huyo hapa.
Eti ndo huyu pimbi unayetaka kumzuzua?
Ndio huyo huyo.
Huyu kazi yake ndogo, pumbavu zake. Haya, shika simu. Sasa lazima nikuonyeshe power moto, lazima nikuingizie dawa ndani. Sawa eh? Sawa. Nyanyuka basi, upite kule ndani. Mwaka huu mzee Opinyi nitauliwa na watoto wazuri. Yaani huyu namtibu na ninajitibu, lazima nimuonyeshe power.
Hey, hey, walimwengu hey.
Nauliza huyu dada yangu alikuwa hapa?
Amekuwa hapa wifi, amekuwepo.
Mbona sikumuona kwenye hili tukio?
Amekuwepo, tunashangaa alipotea ghafla, vile uliingia tu akapotea.
Sasa ninawaulizaje?
Mm.
Mbona mmekaa tu hapa kuulizana mambo ya wifi wifi? Hamtaki kujua vile nitakapofanya hili gogo litakuwaje?
Hili gogo nafikiri halina tatizo, tutachukua tulitupe. Nipeni siku 3 ama 4, tutamaliza haya maneno na baba yake atarudi kama kawaida. Isipokuwa akirudi hawezi kuwa mzima hivyo mpaka afanyiwe tena kazi ya kumtengeza ili arudi kwenye akili yake kawaida. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo.
Sawa shemeji, nimekuelewa, lakini walimwengu wana maneno hapa. Walikuwa ning'aniza nimzike mume wangu, kumbe mume wangu maskini bado yuko hai.
Angekimbia kumzika tu, basi angepotea kabisa.
Nasikitika sana.
Yaani angepotea mpaka tusingemuona kabisa.
Angepotea kabisa huyu.
Maskini shemeji yangu.
Alifanya vizuri hawa kukataza asimzike tena.
Basi mimi nilikuwa naona tu ni sawa, hata dada yake akiamua, alo wifi yangu akiamua azikwe, nilikuwa naona tu kama sisi tunamdhalilisha yule marehemu maskini.
Nafikiri msiba ndio umekwisha.
Nimeshukuru alhamdulillah.
Lakini kweli
Mume wangu afadhali mume wangu alikuja. Nasikitika mimi naja baki mjane.
basi shemeji yako ashakwambia atakuja, wewe tumpe hizo
Baada ya siku
Shemeji, fanya
siku 3 4
tatu nne, siku
bidii.
hizo.
tatu nne, siku tatu nne, inshallah atarudi bila wasiwasi.
Fanya bidii ndugu yako arudi nyumbani.
Na manduru yote tuliotoa.
Dada, niambie tatizo lako. Mimi ndo mzee Opinyi, nitakutatulia wala usijali. Sawa eh?
Sawa baba, sawa. Mimi na dadangu nilikuwa natembea na mume wake na nataka nimchizishe asijue. Sijui kama itawezekana.
Unataka tumfanyeje? Tumchizishe ama afe?
Ah, hapana, hapana, hapana.
Ah, sawa sawa. Kwa hivyo wewe hoja yako ni azuzulike tu upate nafasi na kujivinjari na mmewe. Nionyeshe picha yake, nataka nimjue.
Ndio huyo.
Ndo huyu? Eti ndo huyu? Haya, usijali, kazi yako kwisha hapa kwa mganga Opinyi ndo mimi. Sawa. Sasa dada, mimi nitakusaidia wala usijali, wala usijali mwanawane, sawa eh? Ila kwa sharti ngapi?
Moja.
Sharti geke, sawa eh? Nataka nikuonyeshe mchezo wa fimbo cheza, unaujua huo? Leo nitakuonyesha, sawa? Sasa nikiimba brikicho unaitikiaje?
Bantule.
Nikiimba unaitikiaje?
Bantule.
Nikisema nikuje unasema njoo, sawa eh? Haya, brikicho,
Bantule.
brikicho, nikuje, nikuje, brikicho, nikuje.
Bantule. Hapana. Njoo. Njoo.
Hey, hey, walimwengu hey.
Hodi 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 hapa.
Karibu, karibu kakaangu, karibu. Pita kaka ndani. Karibu.
Za huku jambo,
Salama. Hatujambo, hatuna neno. Na wewe uko mtokapo?
salama tu.
Karibu.
Haya, asante asante.
Karibu kaka yangu, pole na safari.
Asante.
Za huko mnaendeleaje?
Salama za huku.
Shukuru sana kaka yangu. Nimefurahi kukuona. Karibu sana.
Asante dadangu, mbona sikukuona kwenye matanga huko?
Nilikuwepo kaka. Nafikiri nilivyoondoka nanyi mkaingia tu nyuma yangu.
Dadangu, nafikiri unajua nakujua, tena kujua vizuri sana,
Kaka, ati unanijua? Unanijua kivipi? Mbona mimi sikuelewi?
utanielewa tu. Mimi najua vizuri Baba Chanja yuko hapa, na kilichonileta ndio hicho. Ndio maana mimi pia nilizuia Baba Chanja asizikwe haraka. Nafikiri unanielewa dadangu.
Kaka, wewe mbona una dhana? Hiyo ni dhana tu mimi unanidhania.
Dadangu, hakuna dhana hapa. Naona mimi sikutaka upate aibu, sikutaka fedhea, sikutaka uaibike kwa jumla. Ndio maana nimekuja peke yangu hapa, na kilichonileta hapa ninajua Baba Chanja yuko humo kwako.
Ndio nimekuja mimi nimtoe ili nimrudishe wapi? Nimrudishe kwa familia yake na apate kutengezwa ili arudi sawa sawa alivyokuwa.
Ni kakaangu, hata nikakushika mkono nikakuingiza kule ndani, hakuna chochote.
Una uhakika na maneno yako? Basi twende. Ondoka twende.
Twende, twende nikawatoe hizo dhana zenyu mnazonidhania.
Mama.
Haya kaka, ingia.
Haya, hodi tena.
Tazama, tazama kila mahali.
Subiri. Bismillah. Ya sirata mustaqim. Dhalin, amin.
The Hit Maker.
Walimwengu mbona feki, ustazi mkewe fataki. Duniani hakuna haki, dhulma tena waziwazi. Dunia ina ubaya, walimwengu wana kazi. Fadhila umpe mbuzi, ni bora uvune chuzi.
The Hit Maker.
Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu.